Ninashangaa sana viongozi wangu wa mtaa kulalamika kuwa nimewadhalilisha. Ninashangaa sana kusema kwamba mimi ninawachongea. Sasa naomba niulize au nikuulize kiongozi, wewe uliyehusika katika jambo hili ambalo unalipinga kuwa haujashiriki au hujavunja ndoa yangu. Tuhuma au malalamiko yaliyokuja nyumbani kwako mwenyekiti, ni mimi nimepeleka fomu ya mkopo, mke wangu akakataa kusaini. Pili, siku mbili hizo sitoi matumizi, lakini nakuja na kula. Nikuulize swali, hilo ilikuwa ni sababu ya kutosha kumwambia mke wangu akakae kwa balozi? Maana malalamiko yalianzia kwako. Baada ya mwanamke kukimbia kwangu, alikuja kwako, hatimaye akaenda kukaa kwa balozi. Maana yake si ulimtuma kwamba naenda kakae kwa balozi? Okay, basi hukumtuma, basi aliamua sasa kwenda kwa balozi yeye mwenyewe. Alipoenda kwa balozi, balozi alikwambia nini kuhusiana na swala hilo, au mlishauriana kitu gani? Baada ya kumpokea balozi akakaa naye, wewe mwenyekiti ulipata taarifa gani kwamba mke wa Genzi yupo kwangu kwa makusudi gani? Kama wewe na balozi hamkuwa kitu kimoja. Ngoja nisimulie kidogo ili wanaonitazama waelewe, hao mnaowaambia kuwa kwamba nawasingizia waelewe. Narudia, makosa yangu mimi aliyoyaleta kwako mke wangu ni kuleta fomu ya mkopo akakataa kusaini na kutotoa matumizi, na baada ya hapo akaenda kukaa kwa balozi. Tuna familia ambayo ndo hii hapa, na kati ya hawa watoto wote aliyeondoka naye ni mtoto mmoja ambaye ananyonya. Akaenda akaishi kwa balozi na hawa wengine wote wakabaki nyumbani. Mimi kazi zangu ni za kutoka, naweza nikaenda kazini nikatoka nikashangaa nimepitiliza nikalalako hata siku mbili, au ikafika jioni nikapigiwa simu, njoo kuna sherehe huku, nikaenda kushuti. Ingetokea sasa mimi nimejumulisha kwenda huko, imetokea kibarua nikakimbia kujiandaa hapo, ninajua mke wangu yupo, nikaondoka nikaenda kazini. Halafu usiku mke wangu amekimbia yuko kwa balozi, amelala kule. Usiku likatokea tukio, watoto hawa wakazulika. Mungenihoji mimi au mimi ningewahoji nyinyi mliokaa na mke wangu? Cha ajabu sasa, hizo siku mbili ambazo amekaa hapo mke wangu kwa balozi, anafanya sherehe toka pate hizo milioni au hayo mamilioni ya pesa ndani ya mwaka huu wote, mwaka umeisha, sijawahi kumuona, na hata watoto ni mashahidi kuwa hajawahi kununua kuku akaleta nyumbani kwa mume wangu, bwana, kwenye hela niliyopata nimeamua kununua kuku tule tuenjoy tujilambe. Lakini nyinyi kwa sababu mna ujanja, mimi ni mpumbavu, mkamtongoza mkamshawishi mpaka akanunua kuku na wali akapikia kwa balozi. Sijui ilikuwa ni pati ya sherehe ya kufanikiwa, mimi sielewi, lakini mlijitahidi mkafaulu hilo jambo. Alafu sasa hivi mnakataa. Na mwenyekiti, hata kama ulikuwa hujui kama wali ulipikwa pale na kuku, nilipojaribu kuzungumza uliniunga mkono au ulimuunga mkono balozi?
Jibu limuunga mkono balozi na kuniambia ninamdhalilisha, kama ambavyo sasa hivi mnasema ninawadhalilisha. Yaani kuanzia saa 1 za asubuhi mmekaa na mke wangu, usiku mmelala na mke wangu, asubuhi kumekucha mko na mke wangu, mpaka mchana mko na mke wangu. Niwaulize, mlikuwa mnamshauri nini? Kama hamkuvunja ndoa, mlikuwa mnamshauri nini kwa masaa yote hayo na siku na muda wote huo mliyekaa naye? Au tuulizane kwamba hivi ulitumia sheria namba ngapi? Au katika chama ulitumia sheria ya ilani namba ngapi kwa hiki kitu cha kukaa na mke wangu kwa masaa yote hayo? Au niwaulize hawa wengine sasa, niulize mwenyekiti wa kitongoji kingine, nikuulize labda mwenyekiti wa kijiji, nikuulize labda mtendaji, nikuulize labda kiongozi wa kata, nikuulize nikuulize askari polisi, ni kosa lipi ambalo mwanamke akitoka nyumbani kwake na kwenda kwa balozi anaweza kuhifadhiwa? Hili kosa ninalolisema linaweza likamhifadhi mke wangu pale? Cha ajabu, siku ya pili asubuhi nimeacha maelekezo kwa watoto. Niliacha hela wakanunue viazi na kitafuna cha juisi. Ninarudi, yeye mwenye hela amekuja akabadilisha mulo, akachukua ile pesa niliyoachia binti yangu afanye mahemezi ili watoto wenzake wale, na mimi nitakuja kula, nakuta chakula chote kimeisha, yaani kimepakuliwa kikaisha. Mke wangu anakaa kwa balozi, yaani amekuja akabadili matumizi akarudi kwa balozi. Maana yake balozi alimwambia nenda kabadilisha matumizi kule na upakue chakula kiishe kabisa usije ukamtunzia. Au mwenyekiti ulimwambia. Ninaenda kwa balozi, naenda kuomba sasa kwamba mke wangu ninaomba aje nipikie. Kwa sababu wametengeneza party, sherehe, wamenunua kuku. Ikapoa balozi, sijui ni balozi, sijui ni mwenyekiti, sijui ni nani aliyemwambia kwamba mpakulie mume wako chakula mpelekee nyumbani. Alafu useme kwamba hukuvunja ndoa yangu wewe. Ni ushauri gani ambao ulikuwa umeutoa kwake? Anakuja nyumbani ananiletea chakula kimepikwa kwa balozi. Hawa watoto wako hapa nyumbani, acha na watoto wake, na watoto wake wakiwemo. Huoni kama huyo mwanamke ni mpumbavu? Na mna nyinyi mkashauri na kuunga mkono upumbavu. Ninamzungumzia balozi, kosa alilolifanya, anaonekana mimi mpumbavu namdhalilisha balozi. Ndipo unatamka na maneno ya kunitengenezea kesi. Siku mbili mko naye hapo, mke wangu mkimpanga na kumshauri aje aivunje ndoa. Na kweli mlifanikisha. Mazungumzo aliyoyazungumza pale, hatima yake nauliza na kuuliza mwenyekiti, hiki kikao ni cha kuvunja au ni cha kubomoa? Maana maelezo yalikuwa yaeleweki, huko upande wake, huko huku, huko huku. Unamwachia game, anasema mimi nivunje, tugawane. Manake mlikuwa mmempanga wewe balozi, mkaungana na wazazi wake, huyo baba mdogo, mama mkwe mwenyewe na kaka mtu. Ndiyo, kwa sababu baba mkwe, mama mkwe na kaka mtu wametoka huko wanakoishi. Baba mkwe ametoka Chato, kaka mtu ametoka Ngara, mama mkwe katoka Mwanza. Wanawasiliana na wewe mwenyekiti pamoja na familia ya balozi. Mimi sijui kama kuna tukio lolote nyumbani kwangu.
Nakuja kupigiwa simu na mzee wangu amefika nyumbani mchana saa 6. Saa 6 kasoro. Mnatuita kuja nyumbani kwenu alafu nyinyi hampo, mmeenda kufanya kazi zenu. Umekuja nyumbani baba? Mwingi wangu kanipigia simu jana nije. Na asubuhi nimepokea simu ya Sanzi. Amesema amepanda gari. Alafu wewe umetoka nyumbani, uko wapi? Nikashangaa, nikashikwa butwa. Ndipo sasa akili inakuja, kumbe ni hivi. Basi nikatafuta watu wa hekima waende waje watusuluhishe, wasikilize nini sababu ya mimi kukopa yawezekana, au ni sababu ya nini mimi kuacha kutoa matumizi, au ni nini kilichosababisha mimi iwe hivi. Nikatafuta watu wa hekima niwaulize kama mlikuwa mjapanga mchongo mmoja nyinyi viongozi pamoja na hao ndugu zake. Niwaulize kama mlikuwa mjapanga mpango mmoja, ni nani mwingine mliyemshirikisha kuja kuhusika na hicho kikao? Mwenyekiti, una katibu, una wazee washauri. Balozi, una wazee wako washauri. Ni nani aliyehusika kwenye hicho kikao? Hata wengine waliokuja niliwaita mimi, sio nyinyi. Wote wote, naamini wote waliokuja hapo niliwaita mimi. Mzee wa kanisa, shemasi wa kanisa, majirani na watu wengine ambao ni wa hekima niliwaona kwamba watakuja kutusuluhisha na kutuonyesha dira na nia ya kwamba tufanye nini katika maisha yetu. Kama nyinyi mlikuwa mmesema kusuluhisha kama unavyosema hapa mwenyekiti.
Walipata mgogoro hapo kwenye familia, wakaita pande zote, pande ya baba kwa upande wake na upande wa mwanamke.
Mm.
Katuita na sisi uongozi, nikiwepo mwenyekiti wa kitongoji na balozi huyo.
Ndio.
Tuliwasikiliza migogoro yao, baadaye walisuluhishana wao kwa wao, baadaye tukawashauri, ikashindikana.
Mm.
Ikaonekana yule mama anaondoka anaenda kwao, vile vitu akamkabidhi balozi.
Ndio.
Yeah. Halafu nasema kuwa kwamba tuliachana na mke wangu ndio akabeba vitu akapeleka kwa balozi. Nini? Sasa nikuulize, ulinipa talaka au mke wangu alinipa talaka kwamba tumeachana? Asimame au waje mtu mmoja aniambie kwamba kuna siku tulikaa kusuluhisha, wewe Genzi ukiwa umegoma kutoa matumizi au umefanya 1 2 3, au kwa issue inayosikika kwamba ninajenga nyumba iko kwenye renta, tuliwasuluhisha muigawane hiyo nyumba muifanye nini. Asimame hapo aseme.
Mama kaganda kwa uchungu, watoto wanacheka njaa, shule ni mbali, ada ni ndoto,
Tunapopungukiwa hekima tukubali tumepungukiwa.
anatembea na viatu
Mimi siwezi nikaungana na nyinyi kwenye mawazo hayo mlioyafanya. Siwezi nikasema kwamba ninawasingizia, siwezi nikakubali kwa sababu mliungana. Labda kitu kingine nikizungumzie.
Damu na machozi kwenye mgongo wake, anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa.
Yaani mwenyekiti
Anaimba kimya moyoni mwake, kesho itakuwa sawa.
au balozi mwembeba mke wangu mkawaacha watoto, halafu mnatetea haki ya mke wangu. Hiyo haki mliokuwa mnaitetea ni haki gani ili hali watoto wako pale? Baba amekataa kutoa matumizi, mumeamua kumchukua yeye mke wangu peke yake, mkawaacha watoto washinde njaa, walale njaa, wafe njaa.
Wakisahau uso wake, anauza jasho barabarani,
Alafu mnasema mimi nina matatizo, mnifukuze na kwenye nzengo.
mfukoni. Rafiki zake wamelala seli au wamelala ardhini.
Okay, go ahead. Niseme tu kwamba mimi sikuhitaji kuwashtaki. Mimi sikuwa na nia mbaya na nyinyi.
Mwenyekiti, tunaheshimiana, ninakuheshimu, najua na wewe unaniheshimu, ila katika mambo haya heshima imepungua au imeisha, ili ujue bado ninakuheshimu. Naomba uamini kwamba hapo uliteleza,
Lakini leo linambana.
unapaswa kuomba msamaha, sio mimi kukuomba msamaha, na balozi anapaswa kuniomba msamaha, sio mimi kumwomba msamaha.
Atamka au ataanguka,
Sitokubali niuombe msamaha kwa vitu mlivyovifanya.
Kila kona ina
Kama mlivyosema mtanitengenezea kesi, tafuteni kesi mnitengenezee. Au hii ya kuwadhalilisha kuzungumza haya maneno, basi nendeni mkanishtaki.
Ndiyo hadithi ya Ngole, machozi kwenye mgongo wake,
Haki iko mara mbili. Kuna haki ya kuwa huru, kuna haki ya kuwa kifungoni. Ukihukumiwa maana yake umethibitika kweli umefanya makosa, hiyo ni haki yako. Ukihukumiwa kubaki huru, hiyo ni haki yake, maana uthibitisho umethibitisha hujatenda kibaya. Kwa hiyo mimi nitatumikia hukumu itakayohukumiwa, itakayotoka kwa mimi niko sawa au siko sawa. Kama ulivyosema kwamba nina matatizo mpaka mlifukuza kwenye nzengo au sina matatizo.
Alafu kwenye nzengo huyo tutakuja tumfukuze, atataka kutuletea shida huyo.
Kwa hiyo
Ngoja ngoja ni tena wa nzengo.
Hivi mnafikiri majaribu, unaposikia mtu anavumilia majaribu, huwa anavumilia majaribu gani? Ni haya ambayo yamenipata mimi, nitayavumilia. Na nilisikia mtu anasema, kiongozi ananiambia siwezi nikamkimbia. Siwezi nikamkimbia, Tanzania ni kubwa sana ila siwezi kumkimbia. Ni kweli siwezi nikakukimbia. Na mimi nipo Kakubilo na sitoki. Lakini naomba nikwambie tu kwamba unaniona mimi hapa kama ninavyokuona wewe hapo, uko peke yako na familia yako. Lakini ujue mimi pia siko peke yangu. Katika familia yetu nina ndugu 6. Nina watoto 4. Kwa hiyo niambie tu kwamba kwa chochote ambacho kitanipata, mjue kwamba bado kuna mizizi itakayootesha mti uendelee kukua. Watu wenye akili kama za kwangu wako huko nyuma yangu. Kuna ndugu zangu, kuna watoto wangu. Yupo mmoja wapo atasimama kuitetea haki yangu. Kati ya hao wote, achana na ndugu wengine, watasimama kuitetea haki yangu kwa chochote kitakachotokea, kwenda jela au kufanya kwa namna yoyote ambavyo mnafikiria kufanya. Alafu mimi siwezi nikaogopa kitu kwa mtu ili hali mtu hanipi pumzi. Anavuta pumzi ya uhai aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Zikikata hizi, wewe haupo duniani, mimi sipo duniani, sio wewe, sio mimi. Sasa siwezi nikakuogopa katika vitu ambavyo ninaviona kabisa kwamba viko kinyume. Kama yawezekana, ninaweza nikasema yawezekana mlikula na nyinyi mlikula kahela ili muwe upande wake na kunikandamiza. Kazi kwenu. Lakini niseme hivi, mali yangu ambayo mmekaa nayo, mlionitaifisha, mlivyonitaifisha mali yangu mpaka mkafikia hatua ya kuweka mpangaji kwenye nyumba yangu. Na mpangaji sio mwingine, ni mwenyeji. Yamkini yeye anashiriki kwenye hayo mambo. Maana nilimshangaa sana kwa kitu alichoamua kukifanya kwangu. Naamini yamkini hata yeye amehusika. Vitu vyangu ambavyo mmekaa navyo mmevitunza huko, Siku ya mgawanyo uliofanyika kwa haki, siku ya mgawanyo wa mali yangu ulioamuliwa na mahakama kwa haki, vitu vyangu mtanipa, na naomba viendelee kuwa salama kama ulivyosema mwenyekiti kuwa kwamba viko salama,
Na balozi na mimi nina taarifa kama vitu vile vikipoteza, maana yake balozi anajua.
Ndio.
Alikabidhiwa na mke wa Bwana Genzi.
Ndio.
Na yule mama wameenda mahakamani kwenye kesi zao, wamekuja yule mama juzi amefika akavikagua vile vitu vyake kwa balozi na akaniletea ripoti viko salama.
kisipungue hata kimoja, wala kisije kikawa kimeharibika hata kimoja. Sina shida na nyinyi, endeleeni kuhifadhi vitu vyangu. Mimi nitadili na mke wangu ambaye ndo mpumbavu wa kwanza aliyewashirikisha upumbavu wake na nyinyi mkaukubali. Huyo ndo tutadili naye. Mama yangu amekuwa anakuja mara kwa mara katika mji wangu kwa ajili ya kumhudumia mke wangu akiwa mgonjwa, kwa ajili ya kwenda kumuuguza hospitali. Sio mama yangu peke yangu, wako wakina madamu fulani pale Nzera. Mama mchungaji mmoja anapika chakula chake anapeleka wodini kwa mke wangu. Sina ukoo naye, ila kwa heshima tulionaye. Mama mkwe wangu wa mwanamke tuliyeachana naye, yaani mwanaye kaachana na mimi, nikaoa mwanamke mwingine ambaye ndio huyu mke wangu. Ameugua, amekosa mtu wa kumhudumia. Mama yangu anaumwa huko, ambaye ndo msaada wake wa kwanza. Mama mkwe wangu ananyanyuka, anaacha kazi zake siku tatu, anakaa odini, anamuuguza mwanamke aliyeolewa na mkulima wake. Alafu wa mama mkwe, wakwe zangu wanasema mimi nina dharau, ninawadharau wakwe. Ningekuwa ninawadharau wakwe, ningekuwa nina kiburi, ningekuwa na dharau, huyu mama angetenda hiki kitu? Na tayari tulishaachana na binti yake. Mbona yeye tumeheshimiana? Mbona familia yao tunaheshimiana mpaka wanaamua kufanya hicho kitu? Sio hicho tu, wanachukua chakula wanakitoa kule wanakileta udini wale. Lakini wao wakwe zangu wako wanakula starehe huko. Wao ni kusikilizia tu simu, mnaendeleaje? Wamesikia nimeuza mahindi gunia 4, wamekuja wamefula macho kodo, hata salamu hawataki kusalimiwa na mkulima wao. Alafu mnasema kwamba mlitushauri. Mlitushauri nini? Heshima, hekima ni kitu cha msingi sana. Lakini pale ambapo inaondoka hekima, kila kitu huharibika. Naomba mkubali wakwe zangu, viongozi wa mtaa wangu, kwamba hekima ilipotoka kwenu mkatenda mnavyojisikia, ni uhakika mumeivunja ndoa yangu. La sivyo, wajibuni hao wanaowauliza na wanaoniambia kwamba nimewadhalilisha, ninawasingizia. Waambieni kilichofanya mke wangu aje kwenu, akae kwenu, apikie chakula kwenu, tena anunue kuku na wali apike kwenu. Waambieni, yani kosa langu lilikuwa ni nini mpaka mnakaa na mke wangu? Waambieni. Au watazamaji mnaotazama, niwaulize, ili kosa nililolitaja hapa ni sehemu ya kuvunja mji? Ni sehemu ya kuvunja ndoa? Sio jambo la kuzungumzika? Na Mungu atusaidie, atulinde. Sina ubaya na nyinyi, ila mjirudi siku nyingine, msije mkayarudia haya. Na video ya kwanza niliitoa ili haya msije mkayarudia kwa watu wengine, sio kwa ajili ya kuwadhalilisha. Mimi nipo. Na kuna watu wengine walisema Yeye mwenyewe tunao uwezo wa kumlipa mwanasheria akaendesha kesi. Mlipeni aje asimamie kesi mtakayoifungua, kwamba nimewadhalilisha, mlipeni. Kama mwanasheria anasimamia sheria kwa ajili ya kutenda haki, yani ni wakili mwaminifu, basi atajua haki iko wapi, na yeye atasema haki iko wapi, na mahakama itaamua haki iko wapi kama ilivyoamua. Asanteni.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake, anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa.